Leo tutaingia kwenye mjadala mzito sana, mjadala ambao umekuwepo kwa maelfu ya miaka. Swali kuu ni moja tu: kwa nini kula nguruwe kumezua mijadala mikubwa? Na je, ni haramu kwa misingi ya dini au ni uzushi tu usio na msingi? Katika makala hii tutachunguza historia, mitazamo ya dini, tafiti za kisayansi na mitazamo ya watu mbalimbali duniani. Huu ni uchunguzi wa kina. Tutapita kona hadi kona kuhusu ulaji wa nguruwe. Nguruwe si mnyama wa kawaida. Ni moja ya wanyama waliotajwa moja kwa moja katika maandiko matakatifu ya dini kuu tatu za dunia. Katika Uislamu, Qur'ani tukufu, sehemu kadhaa zimeweka wazi kuwa kula nyama ya nguruwe hairuhusiwi kwa muumini yoyote. Suratul Bakara aya ya 2 mstari wa 173 inasema, mmeharamishwa nyamafu, damu, nyama na nguruwe na kilichochinjwa kwa ajili ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kwa Waislamu hii ni amri ya moja kwa moja. Sababu kuu zinazotolewa ni kwamba nguruwe huchukuliwa kuwa ni najisi na mwili wake huweza kusababisha madhara kwa binadamu. Kwenye Uyahudi, hata katika Torati, Wayahudi wanakatazwa kula nyama ya nguruwe. Walawi 11 mstari wa 7 hadi wa 8 inasema, nguruwe kwa kuwa ana kwato zilizogawanyika lakini halafu kud, atakuwa kwenu najisi, msile nyama yake wala msiguse mizoga yake. Kwa Wayahudi nguruwe amekuwa mfano wa uchafu kwa maelfu ya miaka. Lakini kwa Ukristo hali hii ni tofauti. Kwa Wakristo katika Agano Jipya, Marko 7 mstari wa 18 hadi 19, Yesu anasema kila kitu kinachoingia kwa mtu hakiwezi kumtia unajisi. Wengine husema Yesu alifuta sheria za zamani kuhusu vyakula, na hata hivyo bado kuna madhehebu yanayokataa kabisa kuhusu kula nguruwe, kama Waadventista wa Sabato wakisema ni hatari kiafya. Swali, je, dini zako zinaweza kukubali ulaji wa nguruwe au tayari zimekataza? Sasa tuweke dini pembeni kidogo. Je, kwa upande wa sayansi na afya zinasemaje kuhusu ulaji wa nyama ya nguruwe? Nguruwe mara nyingi hubeba vimelea hatari kama Trichinella spiralis. Vimelea hivi vikiliwa na binadamu hupelekea ugonjwa unaoitwa trichinosis unaosababisha homa, maumivu ya misuli na hata kifo. Nguruwe wanajulikana kwa kula chochote, hawaachi kitu: taka, mizoga, hata kinyesi. Hii inafanya nyama yao kuwa na sumu na vijidudu wengi. Nguruwe wanajulikana kwa mambo mengi. Tafiti nyingi zimehusisha nyama ya nguruwe, hasa iliyosindikwa kama sausage na bacon, na hatari kubwa ya moyo na mishipa. Kwa upande wa shirika la afya duniani WHO limeweka nyama nyekundu iliyosindikwa ikiwemo ya nguruwe kwenye orodha ya vyakula vinavyoweza kusababisha saratani ya utumbo mpana. Lakini pia upande mwingine wa sayansi unasema nguruwe ni chanzo kizuri cha protini, vitamin B na madini muhimu. Ikiwa itapikwa kwa joto sahihi, angalau nyuzi joto 70, vimelea vingi huangamia. Katika jamii za kale za Afrika Mashariki ya Kati, nguruwe walihusishwa na uchafu na magonjwa. Hivyo viongozi wa kidini waliweka marufuku ili kuwalinda watu wao. Kwa Afrika, nguruwe hawakuwa sehemu ya chakula cha kitamaduni. Kwa muda mrefu walionekana kama wageni waliokuja na wakoloni. Lakini kwa upande wa Ulaya, Asia na bara la Marekani, nyama ya nguruwe ndiyo maarufu zaidi, kutoka kwenye bacon ya kifungua kinywa hadi sausage na ham. Kwao nguruwe ni chakula cha kila siku.
Wengine wanaamini mwiko na nguruwe ulikuwa pia ni kisiasa, njia za kujitofautisha kati ya jamii moja na jamii nyingine. Kuna madaktari wa kisasa wanaosema acha dini pembeni, nguruwe ni hatari kiafya, epuka kabisa. Lakini pia kuna mashirika ya afya yanayosema kama unataka kula, kula kwa kiasi na kwa tahadhari zaidi. Mitazamo ya kijamii imejaa mijadala, wengine wakisema mwiko wa nguruwe ni propaganda za dini, wengine wakisisitiza ni ukweli wa milele. Kwa haya yote ambayo yanaendelea kusemwa yamezua mijadala, nguruwe ni uzushi ama ni haramu? Kwa Waislamu na Wayahudi ni haramu kwa amri za Mwenyezi Mungu. Kwa Wakristo wengi ni suala la hiari, ingawa hatari kiafya ipo. Kwa sayansi kuna faida na hasara, lakini tahadhari kubwa inahitajika. Hivyo basi jibu halisi haliko moja kwa moja, linategemea na imani yako, elimu yako na uamuzi wako binafsi. Kwa upande wako wewe binafsi unaamini nini? Ni imani, ni afya au ni uzushi?